So guys, kuna hii video nimekutana nayo na nikaona lazima ni share na nyinyi, unaona. So kuna huyu boys mwenye alinyoa dread kwa sababu alikuwa ameambiwa kuna job mahali fulani, so akaamua kunyoa dread aingie job, sawa sawa. So baada ya kunyoa dread, kesho yake akienda job akaambiwa sasa, unajua ni aje, hakutakuwa na job saa hii, kuna vitu zimefanyika, so itakuwa hivyo. Ndio hii video hapa chini.
Nilinyoa dread juu ya kazi fulani nilipata, alafu leo kwenda first day wananiambia ati kuna issue imetokea, watanipigia. DCI Kenya. Hadi nyi mmeona nimejaribu, msinilaumu. Hadi nyi cheki cheki vile niliangusha dread, alafu kuna hadi nyi mmeona nimejaribu, msinilaumu, hadi nashindwa nikasirikie nani mwenye aliniunganisha ama watu wa kazi juu what the.
Yeah, so nyinyi mtaamua, at least saidia huyu kijana na advice, sababu alikuwa ameambiwa we tu nyoa, kuja job, kila kitu itakuwa sawa. Hiyo ilikuwa by the way. So tukiwachana na hiyo ni kwamba President William Ruto amekuwa ako katika ziara ya bwana mtukufu Rais William Samoei Ruto akiwa Ukambani. So katika ziara zake obvious kuna kuanga na ile interview za hapa na pale. So akiwa katika, unajua Ruto alikuwa ameenda ku launch vitu mo, unaona? So kulikuwa na vitu zenye alikuwa ameenda ku launch na kulikuwa na mahali kwenye ma bridges na mabarabara. Obvious Ruto ni mzee wa kutenga na kujenga mabarabara na mabridges, sawa sawa. So kulikuwa na huyu dem fulani, okay, not dem, kulikuwa na huyu mwanadada fulani, I think huyu ni mama, si ndio? So akaenda walikuwa tu ile design ya wamekutana, alafu unajua venye kuna kuanga na interaction ya mtu na watu, sawa sawa. So Ruto akiongea na yule mama wanachapiana 1 2 3, Ruto akauliza, unajua hawa watu wenye nimekam nao? Ule madamu akasema siwajui, sawa sawa. Na Ruto akauliza, unanijua? Ule madamu bado akasema sikujui, sikujui, but okay, ndio video.
Habari yako? Unaitwa nani? Rosemary. Ehe. Hii bridge hii ndio daraja yenu. Ilikuwa inasumbua sana. Sasa mambo iko sawa.
Mambo iko sawa.
So hapa kulikuwa na maneno gani hapa?
Ilikuwa inasumbua sana.
Maji.
Hata jiko inasumbua watu.
So maji hapa ilikuwa inasumbua watu. So nyumbani ni wapi hapa?
Pale juu tu.
Unaishi hapa juu? Sasa singekaribisha uende utupange kidogo. Ama?
Hakuna shida, sisi tutaenda.
Haya, unajua hawa watu ni wageni sana eh?
Hao ni wageni.
Na mimi ni mgeni pia. Hujawahi kuniona? Kabisa.
Sijawahi kuona.
Kabisa eh? Lakini nimekuja hapa Kasikeu mara nyingi, nimetembea huku eh? Unaitwa nani? Rosemary nani? Kambua. Okay, Rosemary. Basi nimekuja hii daraja yenu tumetengeneza. Sasa watu watakuwa salama, maji haitawasumbua, mafuriko haitawasumbua, si ndio hiyo? Alafu sasa huko juu tutasukuma sasa hiyo barabara ifike Chambeke. Ikifika Chambeke pale tusukume mpaka ipande kwa milima pale Kikoko. Umeshawahi kufika Kikoko? Huko ile ya Kikoko eh?
Hiyo inasumbua sana. Kikoko inasumbua.
So tumalize hiyo.
Maliza Kikoko.
Haya. Haya, okay, Rosemary. Asante sana.
So unaweza niambia kwa hii video unaona nini? Kwa sababu nataka kukupatia 3, nataka kukupatia vitu tatu nafaa kulearn before u make judgment ama before u run into conclusion. Sawa sawa. Now kwa hii video ukiangalia vizuri, because hii video imekuwa ina circulate hapo hivyo online mbaya, sawa sawa. Oh, Ruto aliongeleshwa vibaya, Ruto alijibiwa vibaya, hajulikani na wase wa captions ndio zibonga tofauti, sawa sawa. Video ni za kwa iko sawa, but sasa caption sawa. So huyu madam akasema vizuri sana, mimi sikujui, mimi sikujui, I think ilikuwa in a friendly way, sawa sawa. Akamwambia sikujui, alafu conversation ya Ruto na huyu madam ikaendelea. So Ruto mpaka anasema ni aje, mimi najulikana kama Samoei Ruto, sawa.
Unataka kuniambia vizuri ule madam wakienda ku launch kitu yenye walikuwa na launch ama akienda kumuonyesha now this is the bridge that mmetuundia na inakaa vizuri, kwa sababu ile wakati kulikuwa na maji na hatungeweza kuvuka. Sawa, so umefanya vizuri kutujengea hii bridge. Sawa sawa. One thing unafaa kulearn before conclusion ya maybe conversation ya msee one to one on one, unafaa kuangalia body language. Sawa sawa. Body language. Body language, hapo kwa body language kuna facial expression. Sawa. Na kwa facial expression hiyo ndio itakwambia okay, huyu msee anasema kitu yenye iko serious ama anafanya jokes. Sawa sawa. Mtu akikuja akwambie kuna ile design yenye msee anaweza kwambia hivi ujue hiyo nayo si jokes. Sawa? Anakwambia na unakuanga na macho kubwa. Una get? Lakini msee akikuja kwambia na unakuanga na macho kubwa bro. Una get? Kuna venye okay, ni kama ameattack lakini bado amedefend. Facial expression. Sawa? Facial expression. Si tu msee like kitu kingine unafaa kuangalia kwa conversation before you make conclusion ni nini? Respond. Sawa sawa. Respond ya okay, respond. Venye huyu alimwambia hivi, yeye alisema aje? Sawa, because wakati Ruto alisema naitwa William Ruto, venye alisema hamjui, so ilibidi William Ruto aendelee kujiintroduce akasema na mimi naitwa William Ruto. Wewe unataka kuniambia wakipanga hizo mavitu hakuwa anajua ni President William Ruto anakuja? Like unaona? Yeah? Kuna hii video ingine hapa ya huyu madam mwenye alikuwa anafanya interview na President William Ruto. Hapo hivyo I think ilikuwa Machakos ama okay, side za UKAMBANI, kwa sababu Ruto anapiga ziara ya siku 4 UKAMBANI. So imefika, amemaliza shughuli za mchana, akaona wacha tupige at least interview na wanahabari. Sawa sawa. So mwanahabari anauliza swali, president anajibu. Yeye anauliza swali, president anajibu. So ikafikia kwa swali yao madam mwenyewe, Mr. President, umekuja hapa kwa ziara tu ya campaign ya siasa ama umekuja kwa maendeleo ya hapa? Sawa sawa, ndio.
Swali ambalo Wakenya wengi na hasa hapa UKAMBANI watu wanajiuliza, hii ni ziara ya mambo ya maendeleo kweli au ni kampeni? Je, kama rais wa Kenya uko hapa UKAMBANI baada ya kuhairisha kwa muda mrefu na ziara ambayo ungefanya wakati uliopita ilihairishwa kwa jambo ambalo lilitukumba sisi kama taifa. Je, uko hapa kwa swala gani hasa, rais?
Wewe kwanza unaelewa mimi ndio rais wa Kenya.
Naam.
Sasa unaniuliza na hapa UKAMBANI si ni Kenya?
Naam.
So niko hapa kwa sababu mimi ndio kiongozi kwa mapenzi ya Mungu, ndio kiongozi wa taifa letu la Kenya, na Kitui na UKAMBANI ni sehemu moja ya taifa letu la Kenya.
Umesikia vizuri sana. Yeah, loud and clear. Umekuja hapa kwa sababu ya kitu fulani ama nini? And then respond ya president ilikuwa aje? Unajua mimi ni president. Now kwa hapo kwa unajua mimi ni president ndio imechukuliwa pekee. Sawa? Unaniuliza unajua mimi ni president, like unaona? Unaniuliza unajua mimi ni president. President William Ruto akaendelea akasema vizuri, UKAMBANI si bado ni Kenya. So na kama tunafanya maendeleo, si UKAMBANI iko Kenya? So si nimekuja hapa kufanya maendeleo. Swali ya udem ilikuwa umekuja hapa kwa siasa ama umekuja kwa maendeleo? President akamuuliza mimi si ni president na hapa si ni UKAMBANI? Sasa kwani kama nimekuja hapa sinamaanisha nimekuja kwa sababu ya maendeleo? Una get? So respond, facial expression ya mtu alirespond bado ilikuwa friendly. Sawa sawa, hakuna anything personal hapo ati yo sijui Ruto amejibu msee vibaya, sijui Ruto amemuongelesha aje. Sitaki kudefend, si ati na defend msee, but before umake a judgment ama before uchukue clip fulani uweke mahali fulani ioneshane ni kama huyu msee ni mzuri sana ama huyu msee ni mbaya sana, mazee si fiti, si ndio? Yeah, ndio niliwaambia chuki inaweza fanya. Now, wacha niwaambie kitu kuhusu chuki. Chuki inaweza fanya uchukie msee hata kwa mazuri. Sawa sawa. Mtu anafanya kitu mzuri lakini angewachana nayo, si ndio? Huyu tu ni msee, umeamua kuchukia msee. So inakuanga hivyo. Iko hivyo na ni hivyo na ni hivyo. Tukiendelea bado William Ruto bado akiwa I think ilikuwa kwa center fulani huko tu bado side za UKAMBANI. Ni kama venye mnaweza kuwa mnapiga story na msee. Sawa sawa.
Unakwanga na roho mzuri, si ndio? Kwa juu ni president, msee afai kumake a joke ama ni aje? Mtu hufai kumake a joke. Yeah. Si unapiga jokes. Hawa ni wase, okay, hawa ni wase like president ameamua kwenda kukutana na wase wake. Ameamua kwenda kwa ground, si ndio? Na venye mnasemanga vizuri, sikiza ground. Ground inasemaje? So yeye ameenda kusikiza ground. Kwa nini utaenda tu kusikiza ground? At least kuna kwanga una create nini? Una create atmosphere fulani ile ya friendly. Una get? Yeah, huwezi kuja tu unaongelesha ongelesha wase na hujaunda at least nini, unapiga una make sure atmosphere iko in a friendly way. So kusema venye Ukambani like watu wa Kamba ni watu wazuri na naona
Kama kuna watu wazuri mimi nimeona Kenya hii ni watu wa Ukambani. Yes. Kusema tu kweli. Na kama kuna watu watatutangulia mbinguni, mi naona kama ni watu wa Ukambani watatutangulia mbinguni. Si ndio?
kwani hiyo naye ni kitu ya kuahidi? Okay, hiyo ni kitu ya kuweka kwa akili yetu, tujiambie juu president amesema sasa sisi tutaenda wa kwanza mbinguni. No. Like hiyo tu ni ka soft joke, unaona? Okay, ni ka soft joke but again bado ni compliment. Okay, nyinyi Wakamba mnakwanga wase wazuri. Naona okay, kama ingekuwa mzuri, okay, nyinyi ndio mngefika mbinguni wa kwanza. Okay, unakwanga mtu mzuri mpaka unakwanga, nyinyi mnakwanga watu wazuri by the way. Naona nyinyi mkiwa watu wa kwanza kwenda mbinguni. Unajua kutana na msee akakwambia ubarikiwe mpaka uparare. So unaparara kwa nini? Yeah? Ubarikiwe mpaka unaparara ya nini? Na umebarikiwa, si nunua mafuta ujipake. So kuna vitu zingine zenye zi spread online haraka ama sana sana TikTok.
We endelea kuambia watu wataenda mbinguni, alafu mtu atokee Chahanam atakuwa tu anaimba jina yako. Githinji alituambia sisi tutaenda mbinguni. Naongelesha watu wa Ukambani. We ukijipata Chahanam ndo utajua huyo si mtu ana placingi watu in yeah. Nimalizieni hiyo sentence.
Zina spreading very fast. Ile tu ka clip kidogo inaweza kufanya uchukie msee bure. Hata kama unachukia msee, at least sikia statement mzima. Ndio? Ndio ukiulizwa unasema mimi nilisikia hii na hii na hii. Sawa sawa. So mara mingi zoea kuangalia body language. Sawa, respond ya msee ilikuwa aje? Sawa, na incident ilikuwa inafanyika hapo, like kitu yenye ilikuwa inafanyika at the moment ilikuwa nini? Sawa sawa. Yeah, hiyo ni rahisi sana. Body language, facial expression, kuna sawa. Incident ilikuwa inafanyika juu ya nini? Like ilikuwa one on one conversation. Si ile ya mimi sikujui kwa nini? Sikujui kwa nini? But huyu mdemu aliulizwa, ule mama aliulizwa, unanijua? Akasema mimi tu sikujui, na akaendelea na wakaendelea kucheka cheka huko ovyo ovyo. Si ndio? Yeah, so kuspread saa zingine tu clip ndogo ndogo kuendelea kucreate vitu zenye okay, si poa. Msikose kusubscribe kwa sababu nimesema kitu kama hiyo. Mimi sijasema kitu mbaya, nimesema tu at least kujua before useme kitu, at least angalia. Pia wewe kuwa DCI, Pia wewe kuwa msi anajua kusoma psychology. Yeah, angalia facial expression, body posture. Okay, unaweza angalia hivi tu body posture, facial expression ujue mse yako friendly. But unaweza tu angalia hivi, ukiangalia tu hivi msee unajua huyu naye yuko friendly. Huyu venye anakuja hapa kupona ni ngumu. Unaona? Yeah, make sure umesubscribe, umelike na umeshare. I think umelearn kitu, si ndio? Make sure umesubscribe tafadhali, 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 tafadhali. Adios.